Ni vitu gani tunatakiwa kujua kutoka kwenu na watu ambao wanatusikiliza, labda tukajifunza mengi zaidi ambayo tulikuwa hatujui?
Kwa kweli maisha ya ndoa si rahisi, si kila mtu anaiweza. Kuna watu wako na roho ndogo, kuna watu wana ile ndoa, ile roho ya kuvumiliana. Mi naweza sema nilikuwa na hiyo roho ya kuvumiliana juu ndoa si rahisi. Kama mchezaji utapata wachezaji hufuatwa sana na wanawake, na vita mingi nilitatua sana na juu ya wasichana kumfuata sana. So after kufanya hiyo harusi ndio akakuja akachukuliwa, akaanza kutakikana na mateams kubwa kubwa kama Gor Mahia, FC Leopard na Ulinzi Stars. And nakumbuka alisema tufanye decision moja kwa hizo timu tatu, tukaamua twende kwanza kwa Ulinzi Stars. So akiwa pale Ulinzi Stars ndio tulikuja tukaoana akishaingia kwa ligi kuu ya Kenya. So after hapo, unajua wasichana vile wanapenda wachezaji. Wachezaji wanapendwa sana na wanawake. So naweza sema ndoa si rahisi, lazima mkuwe na ile kuvurugana, lakini mnajua vile mnaitatua nyinyi wawili, cause ukiongeza third party huwa inaharibika zaidi, unaona. So naweza sema ni ngumu, but inataka roho ya uvumilivu.
Wow. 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 Ni vitu gani vingi ambavyo unahisi watu walikuwa wakizungumzia ukiwa ndani ya ndoa hiyo? Unajua kabisa sio ukweli, lakini we hujawahi kuja kupruvia mtu aina yote kumweleza. Nitajie kama vitatu.
Kama ulikuwa umepotea kidogo network yako.
Oh, okay.
Yeah.
Kwenye ndoa umesema kwamba kuna mitihani mingi, kuna mambo mengi sana na sio rahisi. Ningekuomba utueleze vitu vitatu au vitu vinne ambavyo unahisi watu walikuwa wakizungumzia, watu ambao wapo nje kama wakina sisi hapa tunazungumzia, lakini hatujui ukweli ni upi, lakini wewe mwenye ndoa yako ndo unajua ni mambo gani ambayo yanaendelea ndani ya ndoa yako.
Mi sijaelewa swali, unakatika katika.
Nirudie tena, unanisikia hapa?
Anakatika katika eh.